Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, mtume ambaye hakuna mtume baada yake, mtume ambaye amekuja kuwaondosha viumbe katika upotevu, kuwaleta katika nuru iliyotimia. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala akimuelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka, na hatujakutuma ewe Muhammad katika ulimwengu, illa rahmatan lil alamin, isipokuwa tumekutuma uje kuwa ni rehma kwa ulimwengu wote, kwa viumbe wote, uje kuwa ni rehma kwao. Kwa hiyo insha Allahu Taala, kupitia mafunzo ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi umma umenufaika kwa mafunzo yake, lakini pia umma umenufaika kwa kuwa tu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ukimshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe unakuwa ni katika wale ambao wenye kufaulu. Utangulizi huu nimeuleta ukielezea zile faida tu za kuwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini maudhui yangu ambayo nimeiandaa ni kuelezea dua mbalimbali, dua ambazo unaweza kuzisoma zikawa ni zenye kukusaidia wewe kutokana na shida mbalimbali. Sasa moja kwa moja tukianza, tunaanza na utaratibu wa kuisoma Ayati Kursi kwa ajili ya kuondosha hofu, lakini pia na kupata hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuisoma Ayati Kursi kwa nia ya kuondosha hofu, kwa kuwa katika majumba yetu ambayo tunaishi kuna hofu mbalimbali, kuna vitisho mbalimbali katika mitaa, katika majumba, katika sehemu mbalimbali kuna vitisho mbalimbali, kuna hofu mbalimbali za kutoa tariki, majambazi, wachawi, wezi, vibaka. Sasa leo tuangalie utaratibu wa kuisoma Ayati Kursi kwa ajili ya kuondosha hofu, lakini pia kupata hifadhi katika majumba yetu ambayo tunaishi, lakini pia kupata hifadhi katika mitaa ambayo tunatembea na sehemu mbalimbali ambayo inakuwepo. Utaratibu huu unaisoma Ayati Kursi mara saba. Ayati Kursi utasoma mara saba. Ayati Kursi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ayat Kursi utaisoma mara saba, kwa maana utairudia kuisoma mara saba Ayat Kursi. Kisha ukimaliza kusoma mara saba Ayat Kursi, utasoma aya hii ifuatayo, aya ambayo hii inapatikana katika Surati Tauba, mwishoni mwa At-Tauba utaikuta hii aya inasema, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Unasoma aya hii, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ukishamaliza kusoma aya hii utasema yahfadhna, utasema mara tatu, ya hafidhu ihfadhna, ya hafidhu ihfadhna, mara tatu utasema mara tatu. Basi baada ya hapo utakuwa wewe umepata hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikirudia tena namna ya kuisoma Ayat Kursi kwa ajili ya hofu, kuondosha hofu, lakini pia kupata hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaisoma Ayat Kursi mara saba. Ukimaliza mara saba utasoma aya ya mwisho katika sura Tauba, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, mara moja. Alafu baada hapo utasema ya hafidhu ihfadhna, ya hafidhu ihfadhna, Mara tatu. Hapo itakuwa wewe umepata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila jambo lenye kuleta hofu, ikiwa katika sehemu ya kutafutia riziki yako unataka hifadhi yako, hifadhi ya biashara yako, basi utasoma Ayat Kursi hii mara saba, na fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Baada ya hapo utasema ya hafidhu hadna mara tatu. Hapo utakuwa umepata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala.